Chakula kilichobaki tutabidi tuende kule nyuma ili
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sisi kwa niaba ya familia nzima hatuna neno la kusema isipokuwa ni kuwaombea na nyinyi Mwenyezi Mungu akulipeni kwa muda wenu mliopoteza kuja kukaa nasi, lakini pia Mwenyezi Mungu akujalieni na nyinyi muwe watu wa heri kama ambavyo mabibi yetu huyu amekuwa mtu wa heri. Lakini pamoja na hilo, familia inapenda sana kuwashukuru madaktari ambao wamehangaika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanamsaidia bibi yenu. Tukianza wauguzi hawa ambao walikuwepo hapa katika hospitali yetu ya Bagamoyo, wamehangaika naye sana. Wauguzi katika hospitali ya Muhimbili, hasa pale kitengo cha moyo ya Jakaya Kikwete Institute. Kwa kweli hatuna neno la kusema zaidi ya kuambia shukrani, lakini Mwenyezi Mungu ndiye muweza katika kuwalipa katika muda na utaalamu waliotumia. Lakini pamoja na hilo pia tuwashukuruni sana ndugu, jamaa, marafiki ambao hamkuchoka kutupigia simu na kutuuliza juu ya hali ya bibi yetu. Mimi kwangu alikuwa ni bibi, kwa baba zangu alikuwa ni mama, lakini kwa jamii ya Bagamoyo alikuwa ni mlezi. Kwa kweli Bagamoyo tumefiwa, sisi familia tumefiwa, lakini kila jambo lina wakati wake, na kwetu sisi tunaelekezwa na maneno ambayo Mwenyezi Mungu alianza mwenyewe kwamba kanapotokea mambo kama hili hatuna budi kukubali kwamba sisi ni wake na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Miwani simu nayo ndefu.
Viatu vyako vimefukiwa humo humo. Unaingia unamkabidhi mtu viatu.
Alikuja na ndala.
Kimya kimya jamani, tafadhali, tunafukia kaburi kimya kimya. Tunaomba sana, ndio neema ya maiti na neema yetu sisi. Kimya kimya.
Allahu Akbar walillahi alhamd.
Nawashukuruni sana bwana, shukuruni sana, tumefarijika angalau wakati kwa kuwepo kwenu majonzi yamepungua. Mtakapokuwa mmepungua na kurudi wenyewe ndio tena kutoa machozi, lakini angalau